Haleluya. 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 Na naomba tusimame. Unaweza kufungua tenzi namba 56. Ni siku
Kumbuka ajali ya ghorofa lililoangukia watu Kariakoo, wengi wamepoteza maisha yao katika mwisho huu wa mwaka, lakini wewe bado unapumua na mimi bado ninapumua. Ninapaswa nimshukuru Mungu wangu, ninapaswa nishukuru, ninapaswa nishukuru, ninapaswa niwe na maneno ya shukrani. Yekeremosika rikadaraboboriano. Baba, tunakushukuru, ni kwa neema yako Mungu, hatukustahili kufika tarehe ya leo. Neema yako imetufikisha, neema yako imetubakiza hai. Bwana, tunajiachilia mikononi mwako Bwana, tunajiachilia kwako, maana wewe ndiwe uliyefanya haya. Hatuko wema zaidi kuliko waliotangulia. Tunakushukuru, unalo kusudi na maisha yangu. Ninakushukuru, una kusudi na maisha ya mwanamke yule. Ninakushukuru, una kusudi na mwanaume huyu. Ninakushukuru Bwana, una makusudi na kijana huyu wa kiume na wa kike. Bwana, tunakushukuru maana una makusudi na watumishi wako ndani ya nyumba yako hii. Tunakushangilia, tunakupigia makofi ya shangwe, maana unastahili. Likariandorobosika reketeremomoriando, unastahili Bwana. Pokea sifa zetu, pokea makofi, pokea shangwe za mioyo, kwa maana unastahili, kwa maana unastahili, kwa maana unastahili, kwa maana unastahili, kwa maana unastahili Jehova. Haleluya, haleluya! Ongeza tena makofi kwa Mungu wako. Mungu awabariki wana praise, asanteni sana na wapigaji, asanteni kwa utumishi wenu katika nyumba ya Bwana. Mungu aendelee kuwaweka ili muendelee kutumika kwa njia ya sifa na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina kuu la Bwana Yesu. Punga mkono namna hii kama unanisikia. Haleluya. Bwana wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwema na kila wakati. Aya, kwa sauti hiyo kweli. Mungu ni mwema na kila wakati. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 12. Si muujiza kufikia hapa wewe? Si ni muujiza? Huwa unapokuwa ile mwisho wa mwaka, tarehe 1 inapoanza, akili yako au tarehe ngapi kabla hujaingia tarehe 1, akili yako inaweza ikakwambia hivi nitavuka. Lakini umevushwa na kuvushwa na kuvushwa na kuvushwa na kuvushwa tena. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 12 na tunaamini kuvushwa na kuingia mwaka mpya 2025, kwa sababu si kwa nguvu zetu, lakini kwa neema ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na tuendelee kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili tuendelee kuziona fadhili zake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Niko mahali hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Naomba tuende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Fungue Biblia zetu kitabu cha Mwanzo. Tutasoma Mwanzo sura ya 16, tutasoma mstari wa 4 na mstari hadi mstari wa 11. Tunaenda tena kwenye Mwanzo 21 mstari, tutasoma mstari wa 8 mstari wa 20. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 16, tusome mstari wa 4 hadi wa 11. Ujumbe wangu unasema Mungu hana upendeleo. Ujumbe wangu unasemaje? Ujumbe wangu jamani unasemaje? Wangapi wanaamini kwamba Mungu hana upendeleo? Kwa sababu hata wewe kuokolewa ni kwa sababu Mungu hana upendeleo. Hata mimi kuokoka, kuokolewa ni kwa sababu Mungu hana upendeleo. Mungu wetu hana upendeleo. Jina la Bwana libarikiwe.
16 Mwanzo mstari wa 4 hadi 11. Naomba nianze na Mzee Hamza.
Mwanzo sura ya 16 kuanzia mstari wa 4. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia kuendea Shuri. Akamwambia, Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi? Nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mkono wake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmael, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako.
Asante sana, Mungu akubariki. Karibu Neema. Mwanzo 21 mstari wa 8 hadi 20.
Nasoma. Mtoto akakua akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanaye, maana mwana wa mjakazi hatarisi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanaye. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako, kila akuambialo Sara, sikiliza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akimtwika begani pake na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabiri mbali naye kadi ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabiri, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde.
Amina. Akakaa katika jangwa la Paran, mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa leo nafasi ya kulinena neno la Bwana, kusikia neno la Mungu. Na tumesema kichwa cha ujumbe wetu nasema Mungu hana upendeleo, na tumeweza kusikia habari simulizi hii itokanayo na familia Ya Abraham wakati ule, na tumeweza kuona jinsi ambavyo kitu gani kilitokea wakati Ishmael alipokuwa amezaliwa kama mtoto wa mjakazi katika familia ya Ibrahim. Tunafahamu simulizi hili, tunajua jinsi Mungu ambavyo alimwahidi Ibrahim kwamba atampa uzao, na Isaka alizaliwa katika kipindi cha uzee, na kulikuwa kuna wakati mrefu wa kusubiri ahadi ya Mungu kuweza kutimia. Kwa hiyo watu hawa walipitia kwenye kipindi cha kusubiri, lakini kabla au wakati wanasubiri, tunajua kwamba Biblia inatuambia ya kwamba huyu Sara au Sarai alimshauri mume wake vinginevyo, na ndio maana tumesoma kwenye ile sura ya 16 pale mstari wa 4, basi akamuingilia Hajiri naye akapata mimba. Hiyo ilikuwa ni kutokana au ni matokeo ya ushauri wa Sarai, ambapo huo ushauri haukuwa mshauri mzuri. Kwa hiyo leo tunaangalia jinsi ambavyo Mungu amehusika na maisha ya Hajiri na Ishmael. Na maana ya jina Ishmael, maana yake ni Mungu anayesikia. Kwa hiyo tunaenda kusikia ama kujifunza asubuhi ya leo juu ya Mungu anayesikia, juu ya Mungu asiye na upendeleo, juu ya Mungu anayesikia yale maombi yako unayoyaomba, anasikia kilio chako unachokilia kila siku, labda kwa ajili ya afya, labda kwa ajili ya watoto wako, labda kwa ajili ya mume wako, labda kwa ajili ya mke, labda kwa ajili ya uchumi. Tunakwenda kusikia leo juu ya Mungu anayesikia, ya kwamba anasikia maombi yako, ya kwamba anasikia kilio chake, sikio chako, sikio lake linakuelekea wewe. Kwa tunaona au tunaenda kujifunza kupitia maisha ya hawa watu wawili, Hajiri na Ishmael. Tunajua Hajiri alikuwa ni mjakazi, Biblia inasema alikuwa ni binti wa kazi katika familia ya Ibrahim. Na bila shaka kabla ya tukio hili, kabla ya vurugu hizi kutokea, ni lazima kwamba kulikuwa kuna amani katika familia ya Ibrahim, kulikuwa kuna furaha. Lakini ghafla bin vu mambo yakamgeuka Hajiri. Hajiri ambaye alikuwa amezoea pale, anaamka asubuhi kama desturi ya watu wa nyumbani, familia. Sijui kama nyakati hizo walikuwa wanakunywa chai, mimi sijui kwamba wakati huo walikuwa wakiamka wanafanyaje. Lakini Hajiri alikuwa ni binti wa kazi katika ile familia, na ambaye alikuwa anaamka na kufanya majukumu yake, na bila shaka amani ilikuwepo na furaha ilikuwepo. Lakini kwa sababu ya kukosea kwa huyu mwanamke aliyeitwa Sara, kwa sababu ya kushindwa kusubiri, aliweza kutoa ushauri ambao ulikuwa ni ushauri wenye matokeo mabaya, ulikuwa ni ushauri wa kushindwa, ulikuwa ni ushauri wa kufeli maisha, ulikuwa ni ushauri wa kuharibu amani, ulikuwa ni ushauri ambao ulisababisha matokeo yasiyo mazuri katika familia. Ingawa wakati anashauri hivyo sio kwamba alijua, lakini aliruhusu akili yake kutawaliwa na hisia za kibinadamu. Na wakati anamshauri mume wake alitamka neno kwamba labda tutapata uzao alafu furaha itaongezeka katika familia. Lakini ikawa tofauti baada ya Ishmael kuzaliwa. Na fundisho hili linatufundisha jinsi ambavyo tunapaswa kumsubiri Mungu mpaka wakati wa mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ambaye hana upendeleo alisikia kilio cha Hajiri na mateso ya Ishmael ambayo walifanyiwa visivyo haki na huyu Sarai. Na kwa sababu Mungu ni mwenye haki, ahukumuye kwa haki, aliweza kujitokeza au kuitokeza haki ya Hajiri na Ishmael kwa haraka. Ni kweli kwamba kama ambavyo maandiko yanatangulia kuonyesha, inawezekana kwamba ni kweli ya kwamba kulikuwepo na hali ya dharau. Inawezekana Ishmael, inawezekana Hajiri baada ya kujiona yuko ni mjamzito, ana mimba, labda alijaribiwa kuanza kumdharau Sarai. Inawezekana pia wakati wa sherehe ya kumwachisha ziwa Isaka, inawezekana pia Ishmael alimfinya Isaka.
Kumbuka hapa Ishmael alikuwa mkubwa kwa umri. Wanasema kwamba inawezekana alikuwa na kama miaka 17. Sasa wakati Ishmael anaachishwa kunyonya, inawezekana alikuwa na miaka 4. Tunasema inawezekana. Sasa inawezekana alileta za kuleta kwa Ishmael, Ishmael akamfinya. Kwani sisi tunajua mambo ya watoto eh? Akamfinya kidogo kwa sababu anadeka, ni katoto ka peke yake. Kwa hiyo kakaanza kuleta madeko. Ishmael akamwambia usiniletee madeko, akamfinya. Alipomfinya ikaleta shida. Sasa tatizo hili linaweza kwamba limekuwepo, lakini isingekuwa sababu ya Sarai kufanya alichokifanya kwa Ishmael na Hajiri. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza jinsi ambavyo tunapaswa kuwa ni watu wa kupenda kutenda haki. Hata kama mtu amekufanyia na kufanya, lakini usimfanyie vibaya. Katika kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 9 wa 6, Biblia inasema Mungu au Bwana ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Narudia tena, ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ya kwamba hao watu walikuwa wanapitia kwenye kipindi kigumu kweli na kwenye mateso. Tumeona jinsi ambavyo Sarai aliazimu kumtesa Ishmael, I mean Hajiri na Ishmael wakati amekuwa mjamzito. Unajua wakati mwingine ujauzito unaleta majaribu. Unapokuwa mjamzito usisababishe mambo. Halo? Wangapi wajawazito? Inua mkono. Usiinue. Bwana asifiwe. Kuna ujauzito mwingine bado haujaonekana, ujauzito mwingine umeonekana. Sasa ule ambao bado haujaonekana unakuaga siri, lakini sio kwa wazungu. Wazungu huwa hata mwezi mmoja, hata wiki moja anasema I'm somebody, I'm something. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye mstari wa 5, Sarai 16, Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana akamwambia, Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Sasa haya ni malaumu ambayo hayana haki ndani yake, kwa sababu Biblia inatuonyesha wazi kwamba aliyemshauri Abraham ni yeye. Mstari wa 6 anasema Abraham akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako. Yaani isiwe kesi. Kama ni hivyo unaweza kumfanya chochote. Isiwe kesi Sarai. Kama ni hivyo una mamlaka juu yake, mfanye chochote. Biblia inasema akaanza kumtesa Hajiri, na katika kumtesa Hajiri jambo hili moja kwa moja halikuonekana vizuri, na ndipo Hajiri alikimbia kwenda kujificha, na alikwenda kujificha kwa ajili ya kukimbia au kuyakimbia mateso ya bosi wake. Sasa kilichotokea hapa wakati Hajiri alipozaliwa au kabla ya Isaka kuzaliwa, nimesema kwamba kulikuwepo na wakati mrefu wa kusubiri, na huu wakati mrefu wa kusubiri kilikuwa ni kipindi pia cha kujaribiwa kwa hawa watu au kwa Sarai na mume wake. Sasa tunajifunza kwamba mara nyingi tunaweza kujaribiwa, mara nyingi imani yetu yaweza kujaribiwa tunapokuwa katika hali ya kuhitaji. Adui anaweza akaleta majaribu, kutujaribu au kutuingiza kwenye majaribu. Kwa hivyo Sarai na mume wake walijaribiwa, na ilitokea kwamba walishindwa, walifeli. Jaribu hilo lilo liliwazoa. Abraham na Sarai walijaribiwa kwa sababu walichoka kusubiri, walichoka kusubiri ahadi za Mungu. Labda walitilia mashaka ahadi ya Mungu, labda waliona kwamba Mungu amesahau. Katika fundisho hili au katika kipengele hili hiki tunafundishwa au tunapaswa kujifunza ya kwamba Mungu si muongo na Mungu si mwanadamu na Mungu hawezi kusahau alichokisema atafanya. Biblia inathibitisha kwamba yeye atafanya. Lakini wakati mwingi ubinadamu wetu unaweza ukatufanya tukashindwa kusubiri Na kujaribiwa kwa imani yako kunaweza kukakuondoa kwenye mstari, kunaweza kukakuondoa kwenye lengo. Naomba ya kwamba mafundi au neno la Mungu litukumbushe, lituhimize, litukae katika mioyo ili tusiondolewe na adui. Na mara nyingi shetani wakati anapoona ya kwamba upo karibu kupokea muujiza wako, analeta jaribu la kukuondoa. Ijumatano nilieleza juu ya binti mmoja ambaye alijaribiwa. Adui alitaka kumharibia na kumchafulia imani yake na kumchafulia CV yake na kumharibia, kumuondolea ujasiri wake, lakini aliposimama kidete, kumbe jibu la Mungu lilikuwa karibu. Baada ya muda mfupi akapokea barua ya kuajiriwa ajira ya kweli, ajira ya maana au ajira ambayo alikuwa ameiomba. Lakini hapo katikati adui aliweza kuleta majaribu. Mara nyingi tunapokuwa kwenye uhitaji, kwenye kusubiri, kwenye kutaka Mungu afanye, adui anaweza akakujaribu. Usikubali kujaribiwa. Kumbuka kwamba Mungu ni mwaminifu. Kumbuka kwamba Mungu ni wa haki. Kumbuka kwamba Mungu atatimiza ahadi yake, maana yeye siyo mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usikengeuke, usijaribiwe, usikubali kuiacha imani yako na kuacha msimamo wako. Usiondoke katika mstari wa imani. Endelea kusubiri, maana Mungu yupo karibu kabisa. Tena wakati huo unaposikia kuchoka, unaposikia hali ya kuchoka kwamba umekwisha kuchoka, tambua kwamba jibu lako lipo karibu na wewe. Endelea kuvumilia na endelea kusubiri. Fundisho hili la Abraham na Sarai linatufundisha kwamba tunapaswa kusubiri wakati wa Bwana mpaka dakika ya mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ushauri usio wa kimungu wa Sarai ulimuingiza Hajiri kwenye matatizo. Kumbuka kuwa mshauri bora si mradi tu kuzungumza, lakini ni mtu anayefikiria hiki ninachokishauri kitaleta matunda gani, hiki ninachokishauri au jambo hili ninalolinena litaleta matokeo gani. Nikasema kwa hili ni vizuri sisi wanawake tukumbuke, mara nyingi tunaweza tukajikuta tunatoa ushauri usiofaa kwa waume zetu. Akina mama hoye, wanawake hoye, usitoe ushauri. Mbona hamtaki kuniitikia? Halo wanawake hoye au hoi? Jina la Bwana libarikiwe. Tusifanane na Sarai. Mungu ametupa nafasi kubwa sana wanawake, na tusipofahamu tunaweza tukatumia nafasi zetu vibaya. Usimshauri mume wako vibaya. Omba Mungu akupe hekima ili umshauri ushauri ulio mzuri, wenye matokeo mazuri, ushauri wa busara, sio wa kumuingiza kwenye mtego, kwa sababu Mungu amekupa hiyo nafasi ili uweze kufanyika mshauri wa baraka. Hajiri alikuwa binti wa Kimisri. Changamoto ambazo zilimpata huyu Hajiri kikweli hazingemstahili, kwa sababu yeye alikuwa mgeni na Ibrahim na mke wake walimchukua ili wamsaidie. Alikuwa ni binti wa Kimisri, na kule alikokuwa na Abraham hakuwa na nyumbani kwake. Kwa hiyo walipaswa wamtende vizuri, walipaswa wamtendee mambo yaliyo mema. Tunapaswa kujiuliza sisi tulioko sasa kwamba wale tunaoishi nao tunawatendaje? Tunaishi na mabinti, tunaishi na vijana, tunawafanyia nini? Tunawatendea vipi? Tunawatendea kwa haki ama tunawaonea na kuwanyima haki zao? Kumbuka Mungu hana upendeleo, na Mungu ni Mungu ahukumuye kwa haki. Ukisoma kwenye ule mstari wa 5, sura ya 16 mstari wa 5, anasema Sarai akamwambia, no, mstari wa 6, naye Abraham akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtende lililo jema. Na Sarai akamtesa, naye akakimbia. Hatupaswi kuishi na watu kwa kuwapa mateso ya kuwafanya wakimbie, lakini tunapaswa kuwatendea yaliyo haki. Mstari wa 7, malaika wa Bwana akamuona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri.
Kwa hiyo malaika wa Bwana akamuona wakati amekimbia kwenda kujificha. Malaika wa Bwana akamuona. Kwa nini? Kwa sababu fundisho hili linatuonyesha jinsi ambavyo Mungu alikuwa na makusudi na huyu Ishmael aliyezaliwa na Haji. Unajua wakati mwingine unaweza ukamuona mtu ukaona hakuna jambo lolote, yaani usione mpango wa Mungu juu yake, ukaona kwamba ni bure, ukaona kama ni hovyo, ni kitu ambacho hakuna. Lakini naomba nikwambie kwamba Mungu analo kusudi na huyo unayemuona kama si lolote. Mtu anaweza akakuona wewe si chochote, usijali, ni mtu huyu anayekuona si chochote, lakini Mungu anakuona wewe ni mtu wa maana sana, anakuona wewe ni mtu unayefaa. Roho Mtakatifu akamuona, Mungu akamuona Hajiri wakati anapambana na hiyo roho mbaya ya kukataliwa. Roho mbaya ya kukataliwa ilijikuta imejitokeza sasa na ikamkumba huyu Hajiri ambaye alizoea kuishi na amani, alizoea kufurahi na bosi wao, lakini baadaye mambo yaligeuka, akajikuta anapambana na roho mbaya ya kukataliwa. Lakini tunamshukuru Mungu aonaye sirini na aonaye mambo yasiyoonwa na wanadamu. Alipoenda kujificha, Mungu alimuona, kwa maana Mungu alimjua Ishmael. Mungu alikuwa na kusudi na Hajiri na Ishmael. Mungu alimkusudia mema Hajiri na Ishmael. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu alimuona Hajiri aliyemkimbia Sarai na kwenda kujificha, kukimbia mateso, kwa sababu alipoteza thamani machoni pa watu aliyokuwa anaishi nao. Unaweza ukajikuta katika maisha yako umepoteza thamani kwa namna moja au nyingine, unajiona wewe una thamani, yamekukumba labda yaliyomkumba Hajiri na mwanaye, au mazingira yoyote yamekufanya ukajiona wewe duni. Naomba nikwambie ya kwamba Mungu anakusudi na wewe, na hata kama watu watakuona wewe si wa thamani, watakuona wewe ni duni, kumbuka Mungu wako anakuona wewe ni wa thamani. Watakuona kama wewe hufai, kumbuka Mungu wako anakuona wewe unafaa. Na Mungu aliyekuumba hawezi kwamba amekuumba wewe ukawa mtu bure. Wewe ni wa thamani kwa sababu wewe ni kazi ya mikono ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope unapohisi kukataliwa na watu, usiogope unapohisi kukataliwa katika familia. Nyakati ambazo tulikuwa tunaokoka sisi, nyakati za mwisho, sijajua sasa hivi, nyakati za mwanzo wakati tunaokoka, watu waliookoka ilikuwa rahisi sana kutemwa kwenye familia, walikuwa wanatengwa, alafu walikuwa wananyimwa haki zao za msingi. Kama ni mwanafunzi anaambiwa basi hilo kanisa uliloamua au huyo Mungu ulioamua kumfuata au huo wokovu ulioamua kuufuata na ukawe ada yako ukakusomesha, au hilo kanisa ulilolichagua na likawe baba yako na mama yako. Watu wengi katika miaka ya nyuma walikuwa wanapita hiyo hali ya kukataliwa, na unakuta mtu anaishi maisha ya duni, unakuta kama ni binti au kijana, wazazi wanamnyima kabisa chakula. Kwa hiyo unakuta ameishi muda wote kama wa kufunga, lakini aliyesimama amemuona Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Aliyesimama amemuona Bwana, ambaye amekubali kuvumilia hali hizo, hazikumuondoa kwenye imani. Maana wengi hali hizo za kukataliwa zilikuwa zinawaondoa kwenye mstari wa imani, lakini wale waliosimama walidumu imara na wameweza kuona wokovu wa Mungu dakika za mwisho. Mungu siku zote anapenda tumsubiri. Mungu anataka tumsubiri. Mungu si Mungu wa kukurupuka. Biblia inatuambia ama inatuonyesha kwamba anakuja kwa wakati. Ni Mungu asiyewahi, lakini ni Mungu asiyechelewa. Lazima tuwe na subira ya kusubiri, kwa sababu jawabu la maisha yako, kwa sababu jibu la matatizo yako, kwa sababu jibu la shida yako. Msaidieni huyu binti, msaidieni huyo binti, msaidieni huyo binti, mpelekeni vijana, alo vijana, sindano, mpelekeni huko ofisini.
Ni binti au ni mama, sijajua. Haleluya, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ujapohisi kukataliwa na wanadamu, sio Mungu aliyekukataa. Ujapohisi kushushwa thamani yako, naomba usiogope, maana si Mungu aliyekushusha thamani. Ujapohisi kudharauliwa, simama imara, msubiri Mungu. Jawabu la maisha yako na jawabu la matatizo yako lipo kwa Mungu mwenyewe. Mstari wa 9 tumesoma, malaika wa Bwana akamwambia, rudi kanyenyekee kwa bibi yako. Kwa nini Hajiri aliambiwa arudi? Mungu hataki tutengane na ndugu zetu na jamaa zetu katika hali ya farakano. Mungu anataka amani. Mungu anataka tuishi kwa amani, hata kama kutengana na kuachana ni kwa amani, kwa sababu tunakumbuka juu ya Abraham na Lutu, wakati kulitokea tatizo, mafarakano ama malumbano kati yao na wafugaji wao, wachunga wanyama wao, lakini hekima ya Mungu ilikuwa juu ya Abraham, akamwambia ndugu yake tuachane kwa amani. Kwa hiyo Mungu akamwambia Hajiri, nenda ili wasije wakaachana kwa amani. Mungu hataki mafarakano, lakini Mungu anataka amani. Mungu anataka tuishi kwa amani na ndugu zetu. Inapolazimu kutengana kwa sababu ya mazingira, ni kwa amani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wale tunaoishi nao kwenye familia zetu, inapolazimu waondoke, ni kwa amani. Wasiondoke kwa shari, wasiondoke kwa shida, wasiondoke kwa sababu ya mafarakano. Hata kama mmeshindwana tabia, waondoke kwa amani. Jina la Bwana libarikiwe. Waondoke kwa amani, akuache kwa amani na yeye aondoke kwa amani. Tumalize mambo yetu vizuri, tusimalize vibaya. Mungu ni Mungu wa amani. Mungu ni Mungu anayetaka amani, anataka ushirika wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yako ama mwenzako yeyote, usiachane naye vibaya, kusiwepo na mafarakano kati yenu wawili. Ndio maana Mungu au malaika wa Bwana akamwambia rudi kanyenyekee, ili aachane na mwenzake kwa amani. Na kimsingi Mungu alijua kwamba Hajiri na Ishmael, Mungu alijua kwamba watakuja waachane na Ibrahim na Sarai. Mungu alijua, kwa sababu hakuna chochote ambacho Mungu anakuwa hakielewi. Sasa Mungu alifahamu, maana Mungu ni Mungu mwenye makusudi na mtu. Mungu ana makusudi na maisha yako, na hatima ya maisha yako iko katika mikono ya Mungu. Ni kweli Hajiri na Ishmael hawakujua, bila shaka walijua kwamba wataendelea kukaa pale, wataendelea kuishi pale. Labda Hajiri alijua kwamba ataendelea kuwa mke mdogo wa Abraham, lakini Mungu alijua kwamba Hajiri na Ishmael lazima wangeondoka. Mungu alifahamu hivyo, kwa sababu tumeona jinsi ambavyo Mungu alimtamkia Hajiri ya kwamba atamfanya mwanaye Ishmael kuwa uzao na atakuwa na uzao mkubwa usioweza kuhesabika. Lakini hiyo ilikuwa ni siri, hilo lilikuwa ni fumbo, akujua, na ndio maana alikuwa anapambana. Lakini pia Sarai hakujua. Angejua, unajua, ukijua kwamba mtu atakuja afanikiwe aondoke, utaishi naye kwa amani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini akili zetu wakati mwingine zinatudanganya, unavuruga vuruga mambo, kumbe wakati wa Mungu unakuja. Unaharibu haribu mambo, kumbe wakati wa Mungu unakuja. Subiri wakati wa Bwana uje kwa amani, ili mambo yako yaende kwa amani, mambo yako yafanyike kwa amani, na CV yako isiharibike. Bwana Yesu asifiwe. Magumu yoyote ambayo unayapitia yasikuondoe kwenye lengo, yasikuondoe kwenye mstari, yasikuondoe kwenye mpango wa Mungu. Baki katika kusubiri mpango wa Mungu. Magumu yoyote haya, magumu yaliyompata Hajiri yalimfanya akawa anakimbia kimbia huku na kule, lakini ni kwa sababu hakujua hivi Mungu ana mpango gani na maisha yangu. Inawezekana moyo wake naye Ulikuwa umejaa lawama. Inawezekana alikuwa anamlaumu Ibrahimu kwa sababu ni wanadamu, lakini kumbe hakujua kwamba Mungu ana mpango na maisha yake. Naomba nikwambie, Mungu ana mpango na maisha yako, na hakuna mwanadamu aliye na mpango na maisha yako. Mwanadamu mwenzako hawezi kukusaidia chochote na hawezi kuwa na mpango wowote na maisha yako, lakini Mungu wako aliyekuumba, aliyekufinyanga, aliyekufanya ukazaliwe kwa zama hizi katika miaka hii, na aliyekufanya bado unaishi, ana mpango na maisha yako, ana kusudi na maisha yako. Usikate tamaa juu ya magumu yawayo yote ambayo utakumbana nayo. Usiogope, usiwe na hofu, maana Mungu yuko kukusaidia, yuko kwa ajili yako na analo kusudi kwa ajili ya maisha yako. Ni kweli tunaweza kukutana na magumu, lakini magumu yasituondolee uaminifu wetu na Mungu wetu, yasituondoe katika lile kusudi la Mungu. Lipo tumaini, subiri mpaka mwisho, nawe utauona wokovu wa Bwana. Lipo tumaini, subiri mpaka mwisho, utayaona matendo makuu ya Bwana. Utamwona Mungu akijitokeza kama alivyomtokeza huyu mwanamke Hajiri wakati alipokuwa kichakani. Utauona wokovu wa Bwana. Zaburi sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, Bwana kwa saburi nalimsubiri Bwana kwa saburi, naye akasikia kilio changu. Huyu Daudi anasema alimsubiri Bwana kwa saburi. Kwa saburi maana yake alikuwa na muda wa kutosha wa kuvumilia. Lakini ukisoma Yeremia 29 na mstari wa 11 anasema, maana Bwana anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, ni mawazo yenye tumaini ndani mwake, wala sio mawazo ya kukuharibia maisha, ni mawazo mema. Lakini Yeremia 33 na mstari wa 3 pia anasema, niite nitakuitikia. Kwa hiyo endelea kumuita Bwana na kumsubiri Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo lingine ni kwamba Mungu ndani ya mikono yake amebeba hatima ya maisha yako. Wakati mwingine tunakosea ya kwamba tunaweka matumaini kwa watu wetu, kwa ndugu zetu, kwa jamaa zetu. Mimi nilipokuwa binti, baba yetu alifariki akatuacha tukiwa wadogo sana, lakini alikuwepo kaka yetu mkubwa ambaye tulimfanya kama tumaini, lakini akatugeuka. Akafanyaje? Akatugeuka. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanadamu. Lakini tulipoinua macho yetu kwa Mungu, Mungu ametutunza, Mungu ametulinda, na hatima ya maisha yangu kwa sababu ilikuwa mikononi mwa Bwana, ndio maana niko hapa leo, ndio maana nimesimama mbele yako leo. Hatima ya maisha yako ipo katika mikono ya Mungu. Kama umeweka tumaini lako kwa mwanadamu, liondoe haraka sana, lirudishe, weka kwa Mungu. Mungu ndiye ambaye amebeba hatima ya maisha yako. Haijalishi watu watakuona vibaya, watakusemaje, lakini Mungu anakuwazia mema. Wakikuweka kwenye mizani, wanaona kama huenei kwenye mizani, wanaona kama hujai kwenye mizani, lakini katika mizani ya Mungu wewe unajaa na kuzidi, kwa sababu Mungu ndiye mwenye mpango na maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Macho ya watu wengine watakuona duni, lakini si Mungu. Mungu hawezi kukuona duni. Wewe ni wa thamani machoni pake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usiogope kwamba watakuona duni, kwamba watakuita kwa majina mengine, kwamba watakuita sijui nani, watakupa majina ambayo sio ya kwako, watakubandika majina yasiyo ya kwako. Usiogope mtu wa Mungu, usiogope mteule wa Bwana, usiogope ewe binti, usiogope ewe kijana, usiogope ewe mama, maana Mungu anakuthamini sana kuliko isivyo kawaida. Kama tunavyofahamu, Mungu ana kanuni. Unajua Sarai na Ibrahim, au niseme Sara, unajua Biblia inasema sana yale maneno ambayo aliyafanya huyu Sarai juu ya Hajiri, maneno magumu, maneno ya kuchoma, maneno ya kuumiza moyo, mpaka Biblia inasema Sarai akamtesa Hajiri, yale mambo ambayo aliyafanya. Na wakati huu utagundua kwamba tayari alishakuwa na ujauzito wa Isaka. Na tukisoma kwenye ule mstari sura ile ya 21 tunaona kwamba tayari Isaka amezaliwa. Kwa hiyo huyu mwanamke Kwa sababu Isaka amezaliwa tayari, tumekwisha kumpata mrithi. Na huyu mtoto wa mjakazi akamwambia mume wake, mfukuze, maana hata rithi pamoja na mtoto wangu. Naomba tuwe makini sana, kwa sababu wewe hujui maisha ya mtu, hujui baadaye ya mtu, hujui kusudi la Mungu juu ya mtu. Naomba nikwambie kwamba hatima ya maisha ya mtu iko katika mikono ya Mungu, na kanuni ya Mungu inabaki pale pale. Kama Yeremia 1 mstari ule wa 5, Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumboni mwa mama yako, kabla hujawepo tumboni, anasema nalikujua. Yaani Mungu alimjua Yeremia kabla hajawepo tumboni. Nani mwingine ambaye angemjua Yeremia kabla hajawepo tumboni? Sisi huwa tunawajua wale ambao tumekwisha kuwazaa. Hata unapokuwa na ujauzito hujui kwamba ni ujauzito wa mtoto wa kiume au wa kike, lakini Mungu anajua. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Akasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sarai hakujua kwamba Ishmael alikuwa na hatima mikononi mwa Bwana. Sarai hakujua kwamba Ishmael Mungu alikuwa na kusudi naye. Sarai hakujua kwamba Ishmael alikuwa wa thamani machoni pa Bwana. Akamuona ni mtu duni, akamuona ni mtu hafai, akamuona ni mtoto wa mjakazi, hakumpa heshima sawasawa na Isaka. Yawezekana wewe umezaliwa unaitwa mtoto wa mjakazi, wewe umezaliwa unaitwa mtoto wa mke mdogo. Haijalishi wazazi wako wamekukimbia, haijalishi wazazi wako hata huwajui, haijalishi unaitwa mtoto wa mtaani, lakini jina lako la thamani lipo machoni pa Bwana. Lakini jina lako la thamani ameliandika Mungu katika mikono yake. Mungu anajua hatima yako, na wewe ni wa thamani machoni pa Mungu aliyekuumba. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine unakutana na watu wanakuambia nikaenda, nikaenda, nilikuwa namtafuta baba yangu, maana alimpa ujauzito mama yangu, alafu akaondoka. Nilipofikisha umri wa miaka 4 nikatamani kumjua baba yangu. Yawezekana humjui baba yako, lakini nikutambulishe leo, baba yako wa kweli anayeyajua maisha yako ni Mungu aliyekuumba, aliyekuweka tumboni mwa mama yako, ukakaa miezi 6, 9, ukazaliwa na mama. Lakini kwa neema ya Mungu mama yako hakukutupia chooni, mama yako hakukutupa jalalani, amekuacha umekuwa hai. Ndio maana uko hapa leo, ni kwa sababu baba yako wa mbinguni amehusika na maisha yako, anahusika na maisha yako, anazijua taabu zako. Yawezekana unapita kwenye taabu, kwenye magumu kama ya Hajiri na Ishmael, lakini naomba nikwambie upo mpango wa Mungu juu ya maisha yako, lipo kusudi la Mungu. Usikate tamaa, mtu wa Mungu, usione kwamba maisha yamekoma, yameisha. Mstari wa 14 sura ya 21, nataka nikamalize kwa sababu muda wangu si rafiki. Nikisoma mstari wa 10 na mstari wa 10 anasema, kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanaye, maana mjakazi huyu na mwanaye, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu. Sarai alijidanganya akafikiri kwamba mpango wa Mungu uliishia kwa Isaka tu. Naomba nikwambie, mpango wa Mungu haukuishia kwa huyo unayemuona kama amefanikiwa. Mpango wa Mungu bado upo na upo kwa ajili yako pia. Usikate tamaa, usichoke kusubiri, endelea kumngoja Bwana. Siku moja nilipitia kwenye dhiki. Huwa napenda sana kutoa ushuhuda wa maisha yangu. Unajua, ngoja nikwambie, mimi Mungu alikonitoa ni mbali, watu wa Mungu. Na yani siwezi kusahau yale ambayo Mungu amefanya. Siku moja nilifukuzwa mimi kwa sababu nilikuwa ninakataa mpango usio wa Mungu katika maisha yangu. Alikuja mtu mmoja anataka kunioa, alafu anakuja na pombe. Nikasema mimi hapa nimeokoka, sio wa imani hiyo na sio wa namna hiyo. Kwa hiyo ikaleta mtafaruku kwenye familia, ikalazimu nifukuzwe usiku.
Na nikaenda usiku. Arusha ni tuliko huko tuliko ni maeneo ya migomba na kahawa na nini na nini. Kwa hiyo usiku nikakatiza kwenye migomba na kahawa. Nakwambia nilipita kwenye shimo la siafu. Siafu alinishambulia maana usiku huwezi kuona. Nikaondoka nikaenda kwa bibi mmoja, nikaingia kwake akanifungulia mlango, nikaanza kujiondolea siafu. Kwa nini? Kwa sababu ya wokovu. Mungu hawezi kumwacha mtu wake hata siku moja. Simama na kusudi la Bwana. Naomba nikutie moyo kijana, nikutie moyo binti, nikutie moyo we mama ambaye yamkini unapita kwenye mazingira ambayo huyajui. Bado Mungu hajachelewa. Mpango wa Mungu juu ya maisha yako upo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 11 anasema, na neno hili lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahim. Yaani mambo haya yalikuwa magumu kwa sababu Ibrahim alijua kwamba Ishmael ni damu yake, ni uzao wake. Kwa hiyo haikuwa kwepesi kwake juu ya haya mambo ambayo mke wake alikuwa anamshurutisha. Biblia inasema jambo hili likawa baya sana, lakini Mungu aliamua kununua kesi ya Ishmael. Sema Mungu alinunua kesi ya Ishmael. Utajisikiaje Mungu akinunua kesi yako? Si una uhakika wa ushindi 100%. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 12 anasema Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana wa huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sarai, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Mungu hana upendeleo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Anawajua wanyonge. Ni Mungu wa wenye pesa, ni Mungu wa wasio na pesa, ni Mungu wa wanaojulikana, ni Mungu wa wasiojulikana. Yeye anakujua, yeye anakufahamu, anakujua kwa jina lako. Hata uliza huyu anaitwa nani, yeye analijua jina lako. Jina la Bwana libarikiwe. Nambariki Bwana Yesu sana. Nampenda Yesu wa Galilaya, anatenda makuu maishani mwangu. Kweli nampenda Yesu. Oh, ametenda mambo. Yeah, nampenda Yesu, nampenda Yesu, anatenda mambo. Yes, nafikiri Hajiri alipokuwa kule porini bila shaka aliimba pambio hii, au sio? Wakati Mungu anamwambia wewe Hajiri, inuka, unafanya kitu gani? Hebu tuendelee na mistari hii, naenda kumaliza. Mstari wa 14. Ibrahim akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji. Ninamuona Ibrahim moyo wake ukiwa mzito wakati anaenda kumwaga mtoto wake katika mazingira magumu namna hiyo. Akampa Hajiri, akamtwika begani pake na kijana akamruhusu naye akatoka, akapotea katika jangwa la Beersheba. Hajiri na kiriba cha maji akaondoka katika familia ile akaenda, lakini Mungu alikuwa akimfuatilia. Mstari wa 15, yale maji yakaisha. Sema yale maji yakaisha katika kiriba. Biblia inasema akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa, akamkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Msaada wa mwanadamu unaweza ukakoma tu saa yote. Msaada wa mwanadamu una mwisho, utafikia mwisho. Tena zaidi sana mwanadamu akikusaidia atakusema, lakini msaada wa Mungu ndio msaada unaodumu na utakaotupeleka maisha yetu yote. Kwa hiyo yale maji ya Ibrahim Yakaisha katika kile kiriba. Kwa hiyo ukawa ni wakati mgumu sasa kwa huyu Sarai, nifanye kitu gani? Akawa katika magumu mazito, nifanyeje? Maji yameisha, sasa ndio kijana anaenda kunifia mkononi. Lakini Mungu akamtokea. Mstari wa 17, Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Safari ikaendelea tena. Mungu akaleta uisho. Wakati mwingine unaweza ukapita kwenye mambo magumu, ukafika mahali unaona ndio mwisho, yani basi imeisha, lakini Mungu analeta tena msaada mwingine. Siku moja nakumbuka nilikuwa naumwa sana sana sana, na nikajua ndio mwisho wa maisha yangu, na nikawa nasikia kama naambiwa nianze kusema, nimwambie mume wangu kwamba bye bye bye. Na ulikuwa ni mwaka juzi, lakini sisahau jinsi nilivyoumwa. Na pale nyumbani kuna mti fulani ambao nilienda kujilaza, adui akawa ananihubiri hapo kwamba ndio kwa heri. Nikajilaza pale, nilikuwa siwezi kula. Nakumbuka ilikuwa ni mwisho wa mwaka, mwezi wa 12, hata kula ilikuwa siwezi, nilikuwa hali mbaya. Na watu wengi walishuhudiwa, waliambiwa juu yangu na wakawa wananiombea. Nakumbuka dada mmoja akanipigia akaniambia, kuna jambo fulani nasikia kukuombea, maana naona roho ya mauti juu yako. Sikumwambia lolote, sikumwambia kwamba naumwa. Nikamwambia Bwana alivyokuongoza kufanya, fanya. Akaomba, Mungu akatokeza msaada, mimi sasa ni mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwangu mawazo yangu niliona kwamba ndio basi. Na unajua mwezi wa 12 tena kuna mawazo na mawazo, Lakini Mungu amenisaidia, Mungu ameniponya, Mungu ametokeza msaada. Waweza kupita kwenye magumu fulani ukaona ndio mwisho, mambo yako ndio mwisho, ni basi tena, lakini Mungu yupo anakutazama na ataleta msaada kama alivyofanya alivyomuinua mwanamke huyu, akamuonyesha mahali penye maji, na akaenda akachota maji akampa kijana akanywa. Safari ikaendelea. Mstari wa 20 anasema Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde, akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri, huyo Ishmael, naye akawa mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba niishie hapo, nikwambie kwamba maneno machache kabisa nataka niseme ya kwamba unapoona kwamba unapita katika magumu, usifikiri kabisa wala usiruhusu matangazo na mahubiri ya Ibilisi kwamba Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha, Mungu yupo. Zaidi sana Mungu anataka kukuimarisha katika imani. Bado Mungu yupo. Utachopaswa kufanya, inua macho yako, mtazame Bwana, atatokeza msaada wako kama adhuhuri, kama tulivyosoma kwenye ile Zaburi. Lakini jambo la pili, unapoinuliwa juu kimaisha, kiuchumi, endelea kutunza unyenyekevu wako. Usikubali roho ya kiburi ikuvae. Usianze kuwatazama walio chini yako kwa roho ya dharau, kwa macho ya dharau, na kuwaona kwamba hawafai kwa sababu umeshapita. Kumbuka, unapokuwa juu, yupo aliyekupandisha juu, na unapokuwa juu, ile juu ulipo sio mwisho wa juu. Mungu anaweza akamuinua huyu aliyeko chini akampeleka tena juu zaidi, maana Mungu hana upendeleo. Tunapaswa kujifunza ya kwamba yale ambayo Mungu anatubariki kuwa nayo, labda afya, labda tumebarikiwa kiuchumi na kadhalika, tuendelee kuwa wanyenyekevu kwa Mungu wetu atuinuae daima. Lakini jambo lingine, usijaribiwe katika shida yako ukasahau ahadi za Mungu na ukaanza kutafuta msaada kwingineko, maana utapoteza baraka zako. Lakini jambo lingine, kumbuka Mungu wetu Hana upendeleo. Ni Mungu anayehukumu kwa haki na anayetenda kwa haki. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Muda unaniambia sipaswi tena kuwepo hapa, lakini nataka nikuambie kwamba nataka tuombe kwa pamoja. Inawezekana umepita kwenye mazingira kama ya Hajiri na Ishmael. Naomba nikutie moyo, Mungu yupo. Na leo nataka umwambie Mungu afanye, yeye ambaye hana upendeleo. Inawezekana kuna mahali unakumbuka umebezwa. Inawezekana kuna mahali umedharauliwa. Inawezekana kuna mahali umetamkiwa neno la dharau, likakukwaruza moyo, likakuumiza moyo, likakuchana moyo. Yupo Mungu ashonaye majeraha ya mioyo asubuhi ya leo. Yupo Mungu asiye na upendeleo. Inawezekana umeomba muda mrefu juu ya jambo fulani, unaona kama Mungu amekuacha kabisa, hasikii. Tumesema habari za Mungu anayesikia, Mungu anayesikia maombi yako, Mungu anayejua shida zako. Tusimame. Mungu anayefahamu kile unachokipitia, anakuona kama alivyomwangalia na kumuona Hajiri alipokuwa amejificha wakati amemkimbia Sarai ambaye alikuwa bosi wake. Anakuona ambaye amemuona Hajiri na Ishmael wakati wameishiwa maji kabisa, wakaona kama sasa ndio mwisho, lakini Mungu kumbe alikuwa anawajua. Mungu anakufahamu na yupo tayari kukusaidia juu ya jambo lolote linalokusibu. Inua mikono wakati huu, mweleze Mungu jambo hilo ambalo unataka afanye katika maisha yako, ambalo limekushusha moyo, ambalo limekufanya ukakosa furaha na amani. Kumbuka kwamba Mungu wako hajakuacha, bado yupo ili kukusaidia. Mweleze kwa moyo wa dhati, mwambie jinsi ambavyo unasikia moyoni mwako, mweleze machungu ulio nayo ndani ya moyo wako, mweleze machungu yaliyofunika moyo wako, mweleze majeraha, mweleze mambo yaliyochanachana huo moyo wako. Yeye ni mganga, anakwenda kuyaganga yote, anauganga moyo wako na kukufanya uwe salama, kwa sababu ni Mungu anayekuthamini na kukuwazia mema. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa maana umesema nasi kwamba wewe ni Mungu usiye na upendeleo, ni Mungu pia unayesikia maombi yetu, ni Mungu pia ambaye ni wa haki, unahukumu kwa haki, unatenda kwa haki. Pale ambapo tunahisi kuonewa, wewe ni Mungu unayefanya kwa haki. Pale ambapo tumeumizwa mioyo, wewe ni Mungu unayeponya mioyo iliyoumizwa. Angalia sasa moyo wa mwanamke yule, moyo wa baba yule, moyo wa kijana yule, moyo wa binti yule, moyo uliojeruhiwa ukauponye kwa jina la Yesu. Ondoa majeraha, ondoa maumivu, ondoa maumivu yote Bwana, ukafanye njia juu ya jambo hili ambalo mtu wako anatamani kuona msaada kutoka kwako, kama ulivyomtokea Hajiri pale katika jangwa, ukamtokea na mtumishi wako huyu pale ambapo Bwana ulitoa maji, mahali ambapo alikata tamaa, Bwana ukafanye, ukatoe majibu ya maombi yake. Yesu Kristo, wewe unatuwazia mema, tunakushukuru kwa maana unakwenda kutenda. Tunakuamini Bwana, hatuna mashaka na wewe. Pokea sifa, pokea heshima, pokea adhama na utukufu wote katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini, na wote tumshangilie Mungu wetu tukisema amen. Amina. Wakati kabla sijaondoka hapa, kama kuna mtu amekuja kumpa Yesu maisha yake, nimeambiwa kuna binti amekuja kuokoka, lakini inawezekana kuna wengine, naomba tukae, inua mkono juu waliokuja kumpa Yesu maisha yao. Wewe ambao unataka kuokoka, Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele, kuna huyu binti, kama kuna mwingine njoo umpe Yesu maisha yako. Haleluya. Haleluya, asante. Asante. Mwingine kama yupo njoo. Nakwambia Yesu ndiye kila kitu katika maisha yetu. Haya, naomba tusimame nyuma ya hao.
Tarudia maneno haya, sawa, kwa kumaanisha atoke ndani yenu. Amen. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimetambua nimekutenda dhambi, Kwa kujua, kwa kutokujua, ninaomba asubuhi ya leo iwe historia kwangu ya kufutwa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na kuandikwa jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa namkataa shetani na kazi zake. Ee Yesu, uingie ndani mwangu, tawala maisha yangu kuanzia sasa na hata milele na milele. Amen. Hebu tuombe. Naomba watumishi wa Bwana tuweke mikono juu yao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ule ukiri ambao amekiri kwa kinywa chake sawasawa na neno lako linalosema kwenye kitabu cha Warumi ile sura 10 na ule mstari wa 9, ya kwamba atakapokiri kwa kinywa chake Bwana utaingia ndani mwake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kuanzia sasa binti huyu si mali ya shetani sasa, bali mtawala ni Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kama kuna nguvu ya giza, kama kuna utawala wa giza, utoke kwa jina la Yesu, utoke kwa jina la Yesu, utoke kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kama kuna utawala wa giza, utawala wa majini, utawala wa kichawi, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia sasa afunguliwe, kuanzia sasa awe huru kwa jina la Yesu Kristo. Natamka ushindi juu yao ni kupitia jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen, kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Neema ya Kristo iwafunike kwa jina la Yesu, amen.